Na kesi ya kupinga utekelezaji wa sheria ya fedha mwaka 2023 imeanza hii leo katika mahakama ya Milimani. Walalamishi wanataka jopo la majaji watatu kutangaza sheria hiyo kuwa kinyume na katiba. Akizungumza wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo, Seneta Busia Okiya Omtatah alidai kuwa mswada huo ulifaa kuzingatiwa na mabunge yote mawili kabla ya kutiwa saini na Rais William Ruto kwa sheria. Sheria hiyo iliyoanza kutekelezwa mwanzoni mwa mwezi Julai mwaka huu wa 2023 umewatoza Wakenya ushuru zaidi.
Parliament exercises its legislative authority through bills approved by Parliament and assented to by the President. We cannot introduce budget estimates through reports of Parliament. That's not how Parliament works. We do a lot of work in Parliament, reports, statements, motions. But Article 109 says the legislative authority of Parliament must start as a bill. And there is no bill that contains estimates of revenue that has been produced in this court.
The Finance Act challenged here has various procedural and substantive instances of unconstitutionality and cited instances of infractions of fundamental rights.